Yes, ya bana, unaweza ukasema msimu umeanza kwa upande wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini pia msimu umeanza kwa upande wa Young Africans. Miongoni mwa picha bora sana mwanzoni mwa msimu wa 2024-2025 ambayo wengi wasingependa kuitazama, wengi wasingependa kuiona ikitrend katika mitandao ya kijamii ni pale Mwamba Lusaka Pacome Zouzoua walivyokutana na kufanya kile ambacho hakijawahi kufanyika katika misimu ya hivi karibuni. Mwamba Lusaka wakati anaitumikia Simba Sports Club alikuwa akifananishwa na Chama, Clatous alikuwa akifananishwa na Pacome Zouzoua, na sasa wamekutana timu moja. Ni nini kinakwenda kutokea? Huenda ikawa miongoni mwa picha bora sana kwa machoni kwa mashabiki na wapenda soka, lakini miongoni mwa picha ambazo zimegusa mioyo na hisia za mashabiki wa timu pinzani, kwa sababu inakwenda kuwa timu bora zaidi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, miongoni mwa timu ambazo zinakwenda kumiliki viungo ghali kweli kweli, viungo wabunifu, viungo wenye uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi nyingi uwanjani. Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama ameanza rasmi mazoezi na klabu yake mpya Young Africans, akiwa kwa mara ya kwanza anavaa uzi wa Young Africans. Chama anakwenda kufunga magoli mangapi akiwa na Young Africans? Kumbuka tutaanza kushuhudia makubwa kuanzia pale Afrika Kusini ambapo atakwenda kushiriki mashindano ya Toyota Cup ambayo yamezinduliwa na klabu ya Kaizer Chiefs ambayo sasa imewaalika Young Africans kwenda kuwa miongoni mwa timu ambazo zitacheza katika fainali hizo. Young Africans wanakwenda kuonesha kitu kikubwa Afrika Kusini. Baada ya hapo watafunga safari mpaka Kenya kwenda kufanya uzinduzi wa uwanja mpya nchini Kenya. Kabla ya hapo watarejea tena Tanzania na hatimaye watakwenda kuzindua wachezaji wao na benchi la ufundi rasmi kwa msimu wa 2024-2025 tarehe 4 ya mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Baada ya hapo zitapigwa fainali za ngao ya jamii na ndipo dabi ya Kariakoo ya kwanza itachezwa. Simba na Young Africans watakutana, Simba wakiwa wamechukua wachezaji wenye ubora mkubwa na Young Africans wakiwa wamechukua wachezaji wenye ubora mkubwa. Chama Clatous kwa mara ya kwanza atakuwa timu pinzani dhidi ya Simba Sports Club. Unadhani nini kitakwenda kutokea?